Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria. Kwa majina naitwa Florian Innocent Kalinga, natoka katika parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi iliyopo Jimbo Kuu la Mbeya. Napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya, kwanza kabisa kwa mke wangu mpendwa Neema Landa na watoto wangu Goreti na Genoveva. Pili, napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na mwaka mpya kwa wazazi wangu Mzee Innocent Damas Kalinga na Edina Jonas walioko parokia ya Mbarali. Lakini napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na mwaka mpya kwa baba paroko katika parokia hii ya Mtakatifu Stefano Mbalizi Jimbo Kuu la Mbeya, Baba Lenatus Mwakanyamale na paroko mwenza Olivarius Kalupare. Nawaambia watoto wa mama hawashindwi. Mama Maria ni mama wa wote. Lakini pia napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya kwa shangazi yangu ambaye ni sister anaitwa Dafloza Kalinga na sasa anafanya utume wake katika nchi ya Malawi. Lakini napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya kwa shangazi Fabiola Kalinga aliyoko katika parokia ya Ujewa Mbarali. Lakini napenda kutuma salamu zangu za mwaka mpya kwa mdogo wangu aliyoko Lindi anaitwa Pascalina Kalinga. Napenda tu kumwambia asali sana Rozari katika masomo yake atashinda, maana watoto wa mama hawashindwi. Lakini napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na mwaka mpya kwa halmashauri walei Kigango cha Mbalizi, halmashauri walei parokia ya Mtakatifu Stefano hii Mbalizi katika Jimbo Kuu la Mbeya. Nawaambia tu watoto wa mama hawashindwi. Mama Maria ni mama wa wote. Na pia napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya kwa viongozi wa Desert, Mheshimiwa Ibyerengo Albert aliyoko Morogoro, Mr. Chazi Kalolo aliyoko Dar es Salaam na Mr. Mfiringe aliyoko Dar es Salaam. Nawaambia tu watoto wa mama hawashindwi, tusali sana Rozari, kwani kwa njia ya Rozari hakuna linaloshindikana. Kwa njia ya mama yote yanawezekana. Lakini pia natuma salamu zangu kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki. Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini kabisa napenda pia kutuma salamu zangu kwa kaka yangu ambaye tunashirikiana naye sana, Mr. Gervas Joseph ambaye ni afande, yupo katika kituo hapa cha mji mdogo Mbalizi, kituo cha kipolisi. Namwambia tu watoto wa mama hawashindwi. Lakini napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya kwa kaka yangu mkubwa Flaviani Kalinga na Demetrius Chae waliopo hapa Mbeya. Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini napenda kutuma salamu zangu za Krismasi na heri ya mwaka mpya kwa shangazi yangu Evarida Kalinga aliyopo katika jimbo la Iringa. Napenda tu kumwambia tusali sana Rozari, tuishi katika maisha ya Kristu, tuzaliwe pamoja na Yesu Kristu, na tuna kila sababu ya kumtukuza Mama Bikira Maria kwa tono hii ya kumleta mkombozi Yesu Kristo. Na ndiyo maana tunasema sasa watoto wa mama hawashindwi. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliyeleta mkombozi Yesu Kristo, tuombalo kwa njia ya mama tutashinda na tutapata katika changamoto yoyote, katika mapitio yoyote, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa kusali rozari na kwa njia ya rozari tutashinda yote, maana Mama Maria ni mama wa wote na watoto wa mama hawashindwi. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, asante sana.
Napenda kuwatakia salamu na heri ya mwaka mpya. Kwanza kabisa mme wangu mpendwa Andrea Joseph Kalingwa almaarufu Muhigo. Pili, napenda kumtumia salamu mwanangu firstborn wangu Mikaeli Andrea Kalinga aliyeko masomoni Sumbawanga, chuo cha waganga. Tatu, napenda kumtumia salamu mwanangu Joseph Andrea Kalinga ambaye hivi sasa anajishughulisha na kazi za ujasiriamali hapa Mbalizi. Pia namtumia salamu mwanangu Elia Andrea Kalinga alimaarufu Patson ambaye hivi sasa yuko likizo baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha 4. Sitapenda kumwacha mbali mama yangu Blasia Mbiaji Chaula ambaye yuko parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo kigango cha Idiga Songwe. Napenda kumtumia salamu dada yangu Sister Magdalena Sanga yuko shirika la Wateresina jimbo la Iringa. Napenda pia kumtakia heri ya Krismasi na mwaka mpya Baba Askofu Mkuu Gervas Mwasabila Nyaisonga wa jimbo kuu la Mbeya. Napenda kuwatumia salamu masista wa parokia ya Mbalizi wakiongoza na Sista Kipangula wa Sakristia. Pia napenda kuwatumia salamu wanakwaya wote, wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia ambayo ndio kwaya naimbia, wanakwaya wa Mtakatifu Stefano ambao tarehe 26 watasherehekea sikukuu ya somo wao. Pia nawapenda kuwatumia salamu wanakwaya wa Don Bosco akiwepo kule mdogo wangu Victor Maenge alimaarufu Misoso. Ujumbe, napenda kuwakumbusha kwamba Yesu amezaliwa na azaliwe kweli katika mioyo yetu, hasa wale ndugu zangu ambao hawajabariki ndoa, wanaishi uchumba sugu. Napenda kuwahamasisha kwamba mwaka mpya huu wabariki ndoa, wawe na masakramenti ili tupate miito mitakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.